Kitabu cha Ayubu sura ya 17 na ya 18. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa. Naitwa Mwalimu Petro na wakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Naomba uandae Biblia yako karibu ili sote tuanze kusoma neno la Mungu kwa pamoja. Tusali tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo Baba katika neema yako na nguvu zako unatuwezesha kwenda kusoma neno lako. Tunaomba Bwana utusimamie, hekima yako ituwezeshe na nguvu zako Bwana zitushike mkono. Tusaidie Bwana tuweze kusoma neno lako, tusaidie Bwana tuweze kulielewa ili sote tuendelee kutiwa nguvu katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Watu wa Mungu, karibuni sana. Tunaendelea mbele siku ya leo na kitabu hiki cha Ayubu, kitabu kizuri kweli kweli, ambapo siku ya leo tutasoma ile sura ya 17 na ya 18. Katika sura ya 17 tutaangalia juu ya dhihaka ya watu na katika sura ya 18 tutaangalia juu ya tishio kwa dunia na tutamalizia kwa kuangalia juu ya mwisho wa waovu. Naam, huu ulikuwa ni utenzi wa pili wa Bildadi. Haya na mengine mengi mazuri, tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 17. Roho yangu imezimika, siku zangu zimekoma, kaburi itayari kunipokea. Ni kweli wako kwangu wenye kufanya dhihaka, jicho langu hukaa katika kunifanyia uchungu kwao. Nipe rehani basi, uwe dhamana kwa ajili yangu, kwako wewe mwenyewe. Kuna nani atakayeniwekea dhamana? Kwani mioyo yao imeificha ufahamu, kwa hiyo hutawakuza. Awafitinie rafiki zake wawe mawindo, hata macho ya watoto wake yataingia kiwi. Amenifanya niwe simo kwa watu, nimekuwa mwenye kuchukiwa kwa wazi. Jicho langu nalo limekuwa giza kwa sababu ya majonzi, na via vyangu vyote vimekuwa kama kivuli. Walekevu watayastaajabia hayo, na asiye na hatia atajiamsha juu ya mpotovu. Lakini mwenye haki ataishika njia yake, naye mwenye mikono safi atazidi kupata nguvu. Lakini rudini ninyi nyote, njoni sasa, wala sitapata mtu mwenye hekima kati yenu. Siku zangu zimepita, makusudi yangu yamevunjika, hata hayo niliyo nayo moyoni mwangu. Wabadili usiku kwa mchana, wasema, mwanga ukaribu kwa sababu ya giza. Nikitazama kuzimu kuwa nyumba yangu, nikitandika malazi yangu gizani. Ikiwa nimeutia uharibifu, wewe ubaba yangu, na kuliambia buu, wewe umama yangu na umbu langu. Basi tumaini langu li wapi? Na tumaini langu ni nani atakayeliona? Litashuka kwenye makomeo ya kuzimu, itakapokuwapo raha mavumbini. Mlango wa 18. Ndipo Bildadi Mshuhi akajibu na kusema, Je, hata lini utayategea maneno mitambo? Fikiri, kisha baadaye tutanena. Twahesabiwa kuwa wanyama kwa sababu gani, tena kuwa wanajisi machoni pako? Wewe ujiraruaye mwenyewe katika hasira yako, je, dunia itaachwa kwa ajili yako wewe? Au jabali litaondolewa mahali pake? Naam, mwanga wa waovu utazimika, wala mwali wa moto wake hautang'aa. Mwanga hemani mwake utakuwa giza, nayo taa iliyo juu yake itazimishwa. Hatua zake za nguvu zitasongwa, na shauri lake mwenyewe litamwangusha chini. Kwani ametupwa katika wavu na miguu yake mwenyewe, naye huenda juu ya matanzi. Tanzi litamshika kisigino chake, na mtambo utamgwia. Amefichiwa tanzi chini, na mtego umewekwa njiani. Matisho yatamtia hofu pande zote, na kumfukuza karibu na visigino vyake. Nguvu zake zitaliwa na njaa, na msiba utakuwa tayari kwa kusita kwake. Utakula via vya mwili wake, naam, mzaliwa wa kwanza wa mauti atavila via vyake. Atang'olewa katika hema yake aliyokuwa akiitumaini, naye atapelekwa kwake mfalme wa utisho. Ambacho si chake kitakaa katika hema yake, kiberiti kitamwagwa juu ya makazi yake. Chini mizizi yake itakaushwa, na juu tawi lake litasinyaa. Kumbukumbu lake litakoma katika nchi, wala hatakuwa na jina mashambani. Atakimbizwa kutoka mwangani hata gizani, na kufukuzwa toke duniani. Hatakuwa na mwana wala mjukuu kati ya watu wake, wala hatasalia mtu hapo alipokaa. Hao wanaokaa magharibi watastaajabia siku yake, Kama vile wanaokaa mashariki walivyotiwa hofu. Hakika ndivyo yalivyo makazi ya wapotovu, na hapa ni mahali pake asiyemjua Mungu.